Mambo vipi forex traders? Karibuni tena MPGforex na leo nataka nizungumzie Bitcoin. Wale watu wa crypto mnanielewa vizuri. Takriban siku mbili Bitcoin inashuka kwa nguvu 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 sana. Unaweza ukaona hapa ilikuwa around hili eneo hapa 124,000. Bitcoin ilifika 124,000. Unaweza ukaona hapo, lakini sasa hivi tunavyoongea Bitcoin ni laki na shilingi 8,000, laki na shilingi 9,000, laki na shilingi 7,000, inacheza around, umeona haya maeneo, na imeshuka kwa ghafla sana, wakati ilikuwa inaendelea ku project vizuri. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza nini tatizo na nini kimesababisha Bitcoin ishuke ianguke kwa kiasi kikubwa namna hii. Sasa the reason behind ni kwamba mtu mmoja tu aliamua kuuza Bitcoin kwa asilimia kubwa au kwa kiasi kikubwa, mtu mmoja. Na huyo mtu mmoja alivyouza Bitcoin zake kwa kiasi kikubwa akasababisha panic kwenye market, kama mnavyojua mambo yetu haya. Soko likapanic na soko likauza likaseli kwa kiasi cha dola bilioni 2.7. Umeona? Dola bilioni 2.7, soko likapanic lika sell off. Kwa hiyo hiyo ikasababisha Bitcoin ishuke kwa nguvu nguvu sana, na hivyo watu wengi bado wamepanic mpaka sasa hivi hata tunavyoongea. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya, kumbuka kwamba hawa sometimes huwaga wanatengeneza situation ili kuleta fear kwenye soko ili kuwatoa watu, kuwakimbiza watu, alafu wenyewe wanaendelea kwenda kama kawaida. Kwa hiyo wewe usiogope, usipanic. Hapa kwenye 108,000, kwenye laki kamili, kuanzia laki kamili ikihold kwenye laki kamili, 110,000, kati ya laki na 110,000 ikihold hapo, basi ni sehemu nzuri sana ya kuingia na kubuy, kwa sababu lazima itarudi juu. Bitcoin haiwezi kuishia hapa, bado kuna promise nyingi sana kuhusiana na Bitcoin na bado hazijatekelezwa. Kwa hiyo haiwezekani ikaishia hapa. So kama unajiamini na una moyo na unataka kutengeneza profit, ifuatilie Bitcoin. Ni wakati wake sasa hivi wa kurudi juu. Imesell kwa kiasi kikubwa sana, na hizi ni michezo tu waga inatengenezwa, haijaanza leo. Kwa hiyo make sure unaifuatilia na unafanya investment.